Habari gani mtazamaji wa Msasa, karibu kwenye Msasa Sports, na leo hii mezani nina story hapa kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia Ali Kamwe. Yeye ametusogezea mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na usajili wa mchezaji Kennedy Musonda, mshambuliaji matata kabisa wa kati. Naam, karibu sana, twende pamoja uweze kujionea yale yote ambayo nitakujuza ambayo ametusogezea huyu Ali Kamwe. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ali Kamwe ameeleza kuwa mambo 10 usiyoyajua usajili wa Musonda. 1. Musonda ni top scorer wa ligi ya Zambia, mechi 17, mabao 11. Ni mshambuliaji kinara wa Power Dynamos ambayo inaongoza ligi. 2. Power Dynamos ni klabu imara kiuchumi, inathaminiwa na kampuni moja kubwa ya kufua umeme pale Zambia, na msimu huu wamezamiria kumaliza ukame wao wa mataji kwa miaka 12. Kwa nini wamefanya dili kubwa hivi na Yanga? 3. Sifa ziende kwanza kwa Rais Engineer Hersi Said. Kwa nini? Kwanza, elewa kuwa TP Mazembe pia waliingia kwenye vita hii, wanataka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Waliweka dau kubwa pia mezani. 4. Lakini Musonda option yake ilikuwa Yanga. Kwa nini? Wakati Mazembe wakiwasiliana kwa email, Rais Hersi aliacha usingizi wake na kutafuta ndege usiku na kutua Zambia. Mazungumzo na Dynamos yakawa uso kwa uso, bao lao la kwanza likaanzia hapo. 5. Nguvu ya ushawishi, nguvu ya hela kwenye meza ya mazungumzo ikawa silaha kubwa kwa Engineer Hersi mbele ya Dynamos na kukubali kumuuza mshambuliaji wao hatari. 6. Kuipiku Mazembe kwenye usajili ambao ni wapo kundi moja na Yanga kwenye kombe la shirikisho la CAF ni ishara ya uongozi wa Yanga kumasta sanaa ya soka la Afrika kuanzia nje ya uwanja. 7. Nini kimemfanya Musonda aikubali Yanga na sio Mazembe? Mradi wa Yanga ni mkubwa na bila shaka kila mchezaji mkubwa angetamani kuwa sehemu ya mradi huu mkubwa. 8. Kumbuka, Musonda ameacha ndoto zake za kubeba kiatu cha ufungaji bora Zambia na kuja Yanga. Sio jambo dogo kwa mchezaji kulifanya hili. Kuna kazi kubwa imefanywa na rais wa Yanga. 9. Kitendo cha Yanga kuingia kwenye vita ya usajili ya vigogo wa Afrika ni ushindi pia kwa ligi yetu ya Tanzania. Hersi ameheshimisha ligi yetu na kuipa thamani kubwa. Hii deal itakuwa imefanya mawakala na wachezaji wengi wakubwa wajiulize kuna nguvu gani Tanzania. 10. Mashabiki wa Dynamos hawajaelewa ni nini kimetokea. Waandishi na mitandao ya Zambia imejadili kwa mshangao usajili huu. How is it possible? Hawaamini kama Dynamos wameuza silaha yao kwa Yanga, wakati wao wakishangaa wananchi wana furaha. Anamalizia na NB ama ya ziada, zurureni tu Ihefu atawasimulia. Naam, huyo ndio Ali Kamwe ametuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram mambo 10 usiyojua kuhusu Musonda. Je, una lipi la kuongea? Tafadhali usisite kuweka maoni yako hapo. Hii ni Msasa Media. Subscribe, endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi saa 24. Msasa kisasa zaidi.